Wetu Sheikh Hamid ni Sheikh bin Masud bin Khatib Wajongo, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga Sheikh Hamas, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, mwenyekiti wetu wa mkoa chama tawala na ugeni ulioambatana nao, walimu mliohudhuria hapa, wanafunzi, kina mama, majirani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbaba fillah, Shekhe wa wilaya ya Kigamboni yeye amefika hapa adhuhuri na amebahatika kufika Kisiju Pwani, na mimi magharibi imenikuta hapa. Nilitia nia nifike mapema na nikakutana na baba yangu mlezi Shekhe Kiwanda, Shekhe nani alionipokea mzee wangu, Shekhe Miloni Sultan Miloni, Mungu aurefushe uhai wake. Akanipa nukta ndogo ya uwanja huu jinsi ulivyokuwa na kwa nini mwaka huu ameamua kukifanya kitu hiki. Nuri, niwaombe jambo moja, wale ambao waliobakia tushirikiane kulisimamia. Sheikh Ali Mbwera mimi nilimkuta Libya, anaingia mwaka wa 4, mimi ninaingia sana ula kulia, na amenisomesha masomo mengi tukiwa kule Libya. Alikuwa akinisimulia jinsi Madrasatu Nur ilivyokuwa. Ilikuwa ni mahad, ilikuwa ni markaz. Madrasatu Nur ilikuwa ni kituo, ilikuwa ni mamba. Unapomtazama Sheikh Abdullah Harun, Sheikh Ali Mbwera, Sheikh Yahya Mbwera na wengineo wanaofanana na hawa, wote wametengenezwa kutoka Madrasatu Nur. Yani mwanafunzi akitoka Nur, imma Markazu Islami al-Misri au Ihya Ulumuddin. Mwanafunzi anapotoka Madrasatu Nur, vile vitabu vyetu vya kumfanya mtu kuwa shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, pengine hata kuwa mufti. Wakubwa hawa wanajua, wana vitabu vyao, ilikuwa mtu akimaliza hicho basi hata umufti anaweza akapata. Madrasatu Nuri mtu alikuwa akitoka vitabu hivyo akavimaliza. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo Sheikh Abdullah bin Harun na Sheikh Mbwera na kuirudisha hadhara huku, basi ile sura ya Nuri mlioirithi iliyowatengenezeni nyinyi tuirudishe, twari zipigwe na watu wazalishwe, tujue kutamayur, lakini mtu akitoka pale hawi mjinga. Nyinyi hamkwenda kusomeshwa nje ya Nuri, mmesomeshwa Nuri. Yaani hilo ni jambo ambalo linaipambanua Nuri. Ima mmerithi kwa mashehe wenu wa Damba. Sasa kwa uwanja huu haya ni lazima tuyakumbushe, na kwa msingi huo tunayoyaeleza kwa Nuri ndiyo tunayoyaeleza kwa madarisi zote. Tuwe na uwezo wa kutamayur na tuwe na uwezo wa adifau ani nafsi, wa kujitetea. Anapotokea mtu wa kutushambulia, tusimjibu kwa ngumi, tusimjibu kwa mateke. Anapotushambulia mtu kwa ilmu, hoja ya ilmu inavunjwa kwa ilmu. Kwa hiyo msingi wa madarisi zetu Mkuranga na Pwani ulikuwa katika sura hiyo. Sasa mimi kwa umri wangu tuliokuwa nao na nyinyi kaka zangu, tushirikiane kuhakikisha kwamba Mkuranga inarudi kule ambako Nuri ilikuwa. Mwanafunzi asitakharaji kwa dufu peke yake, kama nyinyi mlivyofanyiwa wema na waliopita na mkapokelewa markazi mkiwa lulu, tuwasaidie na hawa wengine. Akitoka pale Irshadul Muslimina anaifahamu harfan biharf. Sheikh Yahya Mbwera, Sheikh Yahya Mbwera, aina huwa? Simama kidogo bwana, wengine wakufahamu. Huyu kaka yetu, yeye na Sheikh Mbwera baba mmoja mama mmoja. Shukran. Mungu alimpa kipaji ambacho ninaweza nikasema wengine hawakupewa, cha kutafsiri hivi vitabu vidogo vidogo vya fiqhi, babu Safinatu Naja, Safinatu Sala, Riyadul Badia, Duratul, hivi vitabu vyetu vya Kishafi. Kaka yetu yule Mwenyezi Mungu kampa mauhiba makubwa sana, wa huwa min abnai nur. Kwa hiyo hili ninalisisitiza, lina thamani kubwa sana katika madarisi zetu na linapotea kwa kiwango kikubwa sana.
Ni aibu kubwa katika madrasa kubwa kumkuta muhusika wa madrasa hiyo awe mwanafunzi anasoma vibaya. Hii ni aibu. Asili ya huku kwetu pwani ni watu ambao tuna fasaha. Pando la Muhammad, ni watu ambao tuna fasaha. Hawa waliotutangulia mabwana wakubwa kina Sheikh Hamid kule Saudia, mwanafunzi anayetoka Tanzania, sio East Africa, East Africa ijmala, lakini hususan mwanafunzi anayetoka Tanzania, mtihani wa shafawia katika upande wa Qur'an akipewa maswali, maana yake ni ya kumburudisha yule anayemuuliza, si kwamba amtafute wapi atakosea. Ufasaha wa Qur'an huku pwani unajulikana Saudia, na sisi tuliokuwa Libya hapa tuko watatu hapa, niko mimi, Sheikh Ali Mbwela na Ustadh Rajab. Simama wanakuona. Huyu ni mtu mkubwa sana Red Cross, anakwenda Uswizi mchana, Marekani, wapi, muone hivi hivi. Kaa chini bwana. Mwarabu akikwambia Mtanzania soma Qur'ani, basi anataka apate ladha. Na Mtanzania anayesoma vibaya Qur'ani anaambiwa wewe hutoki Tanzania. Sallu ala Muhammad. Sasa Tanzania hii kanda ya pwani, kama nilivyosema kwa Sheikh Mbwera, hii kanda ya pwani, Dar es Salaam na pwani hii ilikuwa ni baba mmoja mama mmoja, hauna ngoma mzee Mlao. Na ndio maana mimi siwezi kutoka Kibaha, lazima nipite wapi? Nipite Dar es Salaam. Nikitoka pwani lazima nipite Dar es Salaam niende kwangu Dar es Salaam. Na hii pwani ilikuwa ni baba mmoja mama mmoja, inapokea wanafunzi wanakuja kusomeshwa, wanakwenda kusomesha. Hatoki mtu katika maeneo haya kwenda kusoma Qur'ani huko. Ukichukua hii baki kulikuwa na muthalaf utatu wa hii mikoa, pwani hii ya Dar es Salaam na pwani ya Tanga. Mwanafunzi Tanga hatoki kwenda kusomeshwa Qur'ani, bali watu wanakwenda kusoma Tanga kisha wakasomeshe watu. Na pwani ya mwisho ni Zanzibar. Hatoki mwanafunzi Zanzibar kwenda kusomeshwa maeneo mengine, bali mtu anakwenda Zanzibar akasome kisha akafanyeje? Sasa leo pwani tunaletewa watu kuja kusomeshwa. Nuri imezalisha wanafunzi kwenda kusomesha matawi mbalimbali. Sheikh Abdallah, hii ni dhima. Pwani sisi sio wajinga. Kaka Barzanji aje mtu kusomesha Barzanji, na ndio maana unaikuta hilo chimbwanga chimbwanga. Miji ya pwani ni miji ya Makka, ni miji ya Madina. Hapa nilikaa saa nzima, nilikuwa napokea ilmu kutoka kwa Sheikh Yongo akinieleza urefu wa hii miji na mashehe waliozaliwa katika hii miji. Kwa hiyo nuri mmeirudisha ile hadhara, tuirudishe nuri ya asli. Tupo Dar es Salaam tunaganga njaa, lakini tukumbuke huku kwetu, tukumbuke miji yetu, huku ndio kwetu. Wa Mkuranga waipiganie Mkuranga, wa Rufiji waipiganie Rufiji, wa Kibiti Kibiti, wa Kibaha Kibaha, wa Kisarawe Kisarawe, kila mtu awe na uchungu wa mji wake. Sallallahu Muhammad.
Na mimi nipo katika silka hiyo. Mimi nikiwajua wahisani sitaki wanigande mimi, yaani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikimjua hisani Dar es Salaam, roho mbaya iliyokuwa Dar es Salaam, mtu anakuonea choyo hata kukupa namba ya muhisani wake. Ile roho mbaya iliyojaa Dar es Salaam, wale wahisani wake mtu anataka abaki nao mfukoni. Mimi siko hivyo, siko hivyo. Tuna taasisi ambazo zinataka kujenga zahanati wilaya zote za mkoa wa Pwani. Sallallahu alaihi Muhammad. Tunachohitaji mtu awe na wakfu, mtu awe na hati, bwana, hii ni ardhi ya Waislamu. Na hata huku tushazungumza mipango mingi inayohusiana na Mkuranga katika mambo ya Uislamu. Haya tusipoyafanya, uwahabi utatawala huku jamani.
Sallu ala nabi.
Tukiisahau hii miji yetu, mawahabi watatawala. Leo kuna mtu mmoja ndiye amekitupa kitabu cha Barzanji, tunamshambulia yule Mkuranga. Barzanji inachoma moto, sisi hatujui, na hao wanaochoma moto tunachekana nao, tukiwakuta tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Kama wanaamua kuishi na sisi kimudahana, na sisi tuishi nao kimujamala. Wakituchana tuachane. Tunabembeleza nini kwao? Mkuranga uwahabi unahamia, unajikita. Waliokuwa Uingereza wana finance uwahabi Mkuranga, na nyinyi mnajua watu wa Mkuranga. Sasa nuri, msipoirudisha nuri ya asli, basi saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu faqalat li aqama alqawmu ayyama, vidume vinaondoka basi. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo langu la kuwakumbusha wana Nuri, tuna dhima kubwa, tuna dhima kubwa kuwa shekhe wa mkoa. Sheikh Abdallah Haruna, wewe ni zaidi ya shekhe wa mkoa. Sheikh Ali Mbwera, wewe ni zaidi ya shekhe wa mkoa. Tunatumia vipi fursa hizi? Tunashirikishana vipi katika kuifanya pwani yetu? Pwani yetu tunahitaji tuwe na marakizi. Hivi Mkuranga hatuwezi tukawa na kituo kama cha Ihya, hatuwezi tukawa na kituo kama cha Markaz. Mzee Mlawa, pia hii ni dhima kwako, ni dhima kwako. Hata kama haupo huku, lakini Mtupa mnafanyeje jamani? Mtupa mnafanyeje? Yaani tunasaidiana huku na huku pwani. Kwa hiyo jamani, sisi ndio tunabakia, tushikamane, tupendane kwa dhati, tushikamane, tupendane kwa dhati. Mimi nimetoka Kibaha, sijamuomba mtu yoyote mafuta, sijampigia Sheikh Mbwera wala Sheikh Abdullah Haruna. Najua kule mimi kunanihusu mafuta nitapata wapi. Nimeongea na Jibrilu kanipa mafuta, nimekuja.
Sallu ala nabi.
Kwa sababu kile kitendo nacho cha kununuana hakifai, kile kitendo cha kununuana hakifai. Sheikh Mbwera ana hela kiasi gani? Sheikh Abdullah Haruna, Nuri ana kiasi gani? Mimi natakiwa nitoe pesa kuwasaidia Nuri.
Sheikh Jongo anapoalikwa anatakiwa atoe pesa kuwasaidia wale waliomwalika, lakini badala yake leo imekuja mtindo wa kiibilisi, mtu haendi kama hajatumiwa bahasha, haendi kama hajatumiwa pesa. Wena wajanna hadha al-amr. Tabia mbovu sana hii. Sasa mimi ninaalikwa kule na Waislamu wanyonge kwenye kata, mimi siji bwana, gari lazima itiwe mafuta na posho yangu hivi na hivi, na mtu haendi, na akija atakuaga mara 10 zaidi ya tawafu wadai, ili mradi tu. Vijana, hii tabia tuiue, tuiue. Sisi ni maskini, matajiri wanachukuliwa na mahabi. Sasa hizi shughuli tuzifanye sisi wenyewe, tushirikishane katika mambo. Mchongo ninaojua mimi nikusaidie na wewe. Mimi ndio mtazamo wangu niliokuwa nao. Nimepata neema fulani, jamani, kwa Kisarawe vipi, Kibiti vipi, Mkuranga vipi? Na mimi ukiniona pia ninatoka katika mstari, usinitete. Ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha,
Rahimakallah, rahimakallah.
dini ni kupiana nasaha. Haiwezekani walevi wanakuwa na uwezo wa kusaidiana katika mambo ya ulevi. Sisi tunakwenda kwa mwenzetu, hadhara imemzidi, tunamcheka, kashindwa bwana, kashinda hivi, spika hakuna, spika mbovu, kukosa hivi. Kwa nini hatusaidiani? Spika mbovu, umeshindwa kupata spika. Kwa nini hatumsaidii? Kama inavyopangwa hadhara hii na hadhara nyingine pia tunapokwenda. Tubadilikeni jamani, tuishi katika mazingira ya ikhlas, tupendane mapenzi ya kweli, tusichekiane kinafiki. Idha raaita nuyuma al-laythi yabtasimu fala tadhunanna anna al-laytha, idha raaita nuyuma al-layth barizatan fala tadhunanna anna al-laytha yabtasimu. Ukiyaona meno ya simba yako wazi, usidhanie kwamba simba anakuchekea, kimbia. Ndivyo tulivyo maasatidha mashuyukh. Laisa kullu man yubdi albashashata kainan akhaka idha lam tulfih laka munjida. Sio kila mtu anayekudhihirishia ucheshi ukamwona ni ndugu yako. Kwa hiyo maustadhi tubebane. Ustadhi anaumwa wa Mkuranga wa Nuri, basi tusaidiane kumuuguza. Ustadhi amefariki, twende tukamzike. Hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvikamate. Wazee wetu wameishi katika namna hiyo, katika sampuli hiyo. Unatoka kule Mkuranga mpaka unafika hapa, miji yote amwati, miji yote amwati. Niwaeleze jambo moja, si la kisiasa, si la kisiasa. Sisi kitendo cha kuikimbia miji yetu na hatuachi asili. Leo kuna watu wa pwani tunakuja kuwazika wazazi wetu huku, wanawacheka watu wengine wanaozika kule Dar es Salaam kwamba makaburi huku watafukuliwa, watafanyeje, lakini huku tunakuja kuwatupa pia wazazi wetu.
Tunakuja tunawafukia, tunaondoka. Yale makaburi wanayarithi wa Mang'ati, mashamba wanauziwa wa Mang'ati. Kwani tulikuwa na matatizo na Wamang'oti? Tulikuwa hatuna nayo matatizo haya. Sasa baada ya miaka michache inayokuja, watu wa pwani tusije kulaumiana. Kanuni ya kikatiba ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akija mtu yeyote akizaliwa hapa Mkuranga ana haki ya kuwa kiongozi wa aina yoyote. Tunaogopa mzigo wao yeyote, lakini si inapatikana ndani ya pwani tu, maeneo mengine hilo halipo. Wewe kazaliwe mara 1000 katika eneo hilo, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa hupati. Lakini pwani mtu azaliwe kwa kubipu, kesho utamkuta nani? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ule uzalendo uanzie kwetu, sallallahu Muhammad. Ule uzalendo uanzie kwetu, wala si ubaguzi, si ubaguzi. Kwani ile kufu ni katika kuoa tu shahani, eh? Ile kufu ni katika kuoa tu. Mwarabu akija Mswahili, si kwamba ile anamkataa kwa Uswahili wake, hana kafaa naye wala hafanyi jambo la kufu, ni sehemu ya dini. Alisa kadhalika, si kwamba anambagua. Mi kaja mtu ambaye kabila langu na yeye mabaina mashriq wal maghrib hatuelewani, hatufahamiani, ni mtu wa pwani naye ana tamaduni zake, kufu yangu na yake tofauti, na katika kila kitu. Sallallahu Muhammad. Hii wenzetu wana imani, sisi watu wa pwani tumekuwa kama mizoga, inakuwaje? Umekuwa kama ni uwanja wa kujifunzia uongozi, inakuwaje? Yaani mtu akitaka kujifunzia basi anakwenda eneo la pwani. Hilo pwani maanake ni milango yote iko wazi, na sisi ndio wenyewe wa kwanza kumkosoa, kumpiga vita mtu wetu wa pwani, Sallallahu Muhammad, ndio tunakuwa wa kwanza. Wazee hawakuishi namna hiyo. Basi niliyosema yatoshe. Sheikh Hamid naye aliniambia hapa kuna msiba, amepigiwa simu Njopeka. Leo ilikuwa akalale Mkenda, lakini anatakiwa usiku huu afike hapo Njopeka. Basi mimi naona hii kwa mtataki nimwachie yeye afunge ile goli. Karibu Sheikh. Baada ya hapo Sheikh Mbela atajua ratiba yake anaichezesha vipi.